Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na katika hii video leo ningependa kujibu baadhi ya maswali ya watu kuhusiana na hili swala la kuweza kutoa ujauzito. Na one of the most common questions ambazo huwa naulizwa na watu wengi ni je, utajuaje kama mimba imetoka? Nilitoka tu na periods kidogo ikaisha hivyo, sijui kama mimba imetoka. So I'm gonna explain to you baadhi ya vitu ambavyo inafaa uweze kuviona baada ya wewe kutumia dawa ya mifepristone na misoprostol pamoja, huwa ni tembe tano ya. So ikiwa ni mgeni katika hii channel, tafadhali bonyeza subscribe pale chini just as I've said, like video na if you have any questions please ziwache kwenye comment section. Katika hii process ya kuweza kutoa ujauzito, the normal procedure inakuwaga unatafuta hiyo dawa, hiyo dawa iko na tembe tano. Ile tembe ya kwanza kabisa ndio unatangulia kuitumia, na hiyo tembe ya kwanza huwa inaitwa mifepristone, na ukimeza ile tembe mara nyingi, ukishaimeza siku ya kwanza, then you wait for 48 hours. What you expect to see ni kuwa in most cases hautaona anything serious, hautaona dalili zozote serious kabisa. Kwa baadhi ya wanawake unaweza anza kuhisi kichefuchefu, unaweza anza kupata bleeding kidogo, damu ikakutoka kidogo, lakini ndio hivyo ya. So within hizo siku 2 ambazo utakuwa umeza hiyo dawa hautaweza kuona anything significant. Na baada ya 48 hours in most cases utakuja sasa katika hii process inayofuata ambapo utachukua hizo tembe nne uziweke chini ya ulimi, uache ziyeyuke, then after 30 minutes uweze kumeza. Now what you expect to see ama unachotakiwa kukiona baada ya kutumia hizo tembe nne ni kuwa within 1 hour to 4 hours baada ya kumaliza ya kumeza zile tembe utaanza kuhisi cramping, maumivu ya tumbo ya cramps kama kawaida, lakini zile cramping pain itakuwa zaidi ya kawaida, haitakuwa kama kawaida vile inakuwa, lakini itakuwa juu kidogo. Alafu vile vile baada ya pale utaanza kutokwa na damu na bleeding kama kawaida, kama sawa na hedhi, lakini inaweza kuwa zaidi kidogo ya. So utatokwa na damu katika hiyo period baada ya within 1 to 4 hours ama hata mapema zaidi kidogo. Then katika hiyo process ya damu kutoka utaona clots ama nyamanyama zikitoka in the process, na in most cases that is the pregnancy ambayo ilikuwa na baada ya pale ile bleeding inatakana ianze kupungua. So within a matter of after kama 3 4 hours you should start seeing a difference kidogo, the pain itaanza kupungua, the bleeding pia inaweza anza kupungua within that period of time. Now in addition to that you might experience dalili zingine kama vile kichefuchefu, kuharisha, joto la mwili linaweza panda kidogo, but in most cases that is usually it. Now bleeding inaweza endelea kwa zaidi ya siku moja, lakini ile bleeding yenye itakuwa inaendelea ni kidogo sana, so that you should have some bleeding but it will reduce kidogo, and that should go on for a matter of days kidogo, maybe 2 3 days or even a week, lakini bleeding kidogo. Now in most cases baada ya hii siku ya kwanza ni vizuri uweze kutembelea hospitali, na huko hospitali utapewa dawa za kusafisha. Yeah, that is how we call it mtaani, na it is usually metronidazole, amoxil and some many other antibiotic na painkiller, na hiyo inasaidia usiweze kupata infection after the whole process. So hizi ndo vitu ambazo inafaa uweze kuangalia. So ikiwa you've used your medication and you've just had a bleeding kidogo and there's nothing else that imefuata, then there's a very high likelihood kuwa ujauzito wako haujatoka. So nadhani nimejibu baadhi ya maswali ya watu wengi sana ambao wamekuwa wanauliza hili swali, imetoka haijatoka. These are things you need to check out after using misoprostol. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section.